Ukitafuta topics katika channel hii ya Chris Mauki, unaweza ukapata topics nyingi nilizozungumza kuhusu kujijali, kujipenda, kujithamini, afya ya akili na vitu kama hivyo. Na nazungumza hivi kwa sababu topic inayozungumza leo inaendana au ina vitu vya kujaziwa au vya kuongezea kwenye baadhi ya topics ambazo nimeshazizungumza hapa hapa. Topic nataka nizungumze leo inalenga kwenye maendeleo yako binafsi, namna ya kujijenga na kujiboresha wewe mwenyewe. Maeneo matatu ya kujijali ili kuboresha afya yako ya akili. Maeneo matatu ya kujijali ili kuboresha afya yako ya akili. Kama umekuwa ukinifuatilia utafahamu kabisa na kufundisha vitu ambavyo vina mlengo wa kisaikolojia. Kujijali au kujipenda maana yake ni self esteem. Sasa self esteem imegawanyika. Unaweza ukawa na low self esteem, yani kiwango chako cha kujijali na kujipenda ni kidogo, au unaweza ukawa na high self esteem ambayo kiwango chako cha kujipenda na kujijali ni kikubwa, lakini unaweza kuwa na moderate self esteem, yani kiwango chako cha kujipenda na kujijali kiko katikati. Mara nyingi ni vizuri kiwe juu na kisiwe chini. Sasa kuna topic ambayo nimekufundisha hapa hapa inazungumza kuhusu mazingira ambayo yanaweza yakafanya wewe usijipende wala kujijali wala kujithamini. Mazingira ambayo yanaweza kuathiri kujipenda, kujijali na kujithamini kwako. Tafuta hiyo topic hapa hapa kwenye channel hii, itakusaidia sana. Sasa nikupe maeneo matatu muhimu sana ambayo kwa kuyazingatia unaweza ukajijali na kujipenda na ukaboresha afya yako ya akili. Eneo la kwanza, eneo la fikra. Eneo la fikra, your mind. Eneo la fikra, your thoughts, sio your mind, your thoughts. Kwa mara nyingi watu wengi tunavichanganya hivi vitu. Thoughts. Thoughts ndiko ambako hutoka mawazo yako. Kwenye fikra ndiko ambako hutoka mawazo yako. Kwenye fikra ndiko ambako hutoka maamuzi yako. Kwenye fikra ndiko ambako hutoka chaguzi zako, vitu unavyovichagua kwenye maisha. Kwa sasa ili uweze kuboresha eneo hili na kulijali eneo hili, ni vizuri ufanye vitu vifuatavyo. Hakikisha unasoma vitu chanya. Hakikisha unasoma vitu vizuri. Hakikisha unaangalia vitu vizuri. Hakikisha una focus. Hakikisha una focus. Hakikisha unajiwekea malengo katika vitu unavyofanya. Haya mambo na mengine mengi yatakusaidia kuboresha mfumo wako wa fikra, ili kinachotoka huko kama in form of maamuzi, decisions, kinachotoka huko in terms of perceptions, mawazo na misimamo, kiwe kizuri. Hakikisha hilo eneo unalijali na unalilipa thamani ya hali ya juu. Eneo la pili ni eneo la nafsi. Hapa ndiko kwenye mind. Hapa ndiko kwenye mind. Sasa ili uweze kuboresha eneo lako la nafsi, mind, tafakari vitu vilivyochanya. Kuna kitu kinaitwa kutafakari na kutafakuri. Yaani unawaza, unawazua, Una meditate. Wale wanaofuata maandiko wanasema meditate, yani tafakari maneno ya Mungu mchana na usiku. Aliambiwa hivyo mtu mmoja kwenye Biblia. Sasa ni vizuri ujue kabisa kwamba uwezo wa kutafakari na kuwaza deeply vitu chanya inaboresha mind yako. Kwa kwenye mind yako nitakwambia angalia sana macho yako yanaona nini. Kwa sababu mara nyingine nafsi yetu inakula kupitia vitu tunavyoviona. Angalia sana vitu ambavyo masikio yako yanasikia, kwa sababu kusikia kwako kunapeleka vitu kwenye mind yako. Acha kuangalia pornography, picha za ngono. Acha kutazama video za ngono. Acha kufuatilia watu wenye utupu na uchi, kwa sababu wanajaza mind yako vitu ambavyo vitasumbua sana afya yako ya akili na uwezo wako wa kujijali. Fanya vitu vilivyochanya, onyesha upendo kwa watu wengine, waonyeshe upendo, gusa maisha ya watu, watembelee watoto yatima. Kile kitendo cha wao kufurahi na wewe kuwa pamoja nao, kula nao na kuwasupport, kinaboresha mind yako na namna unavyotazama ulimwengu. Kaa kwenye vitu vya asili, tembelea vitu vya asili, nenda mbugani, kaa kwenye garden yako, angalia nature, tazama vitu ambavyo ni vya asili, kaa kwenye nature, jiconnect na nature. Hakikisha mahusiano yako sio mabaya.
Kwa sababu yatakusaidia kuingiza vitu vizuri kwenye nafsi yako kupitia maneno ambayo wale unaohusiana wanakuambia. Watakapokuambia maneno mabaya yanayoumiza, yanaenda kwenye mind yako, yanaitesa mind yako. Mwisho wa siku unaathiri afya yako ya akili. Na eneo la tatu, eneo la mwisho, mwili wako. Jali mwili wako. Jali mwili wako. Jali huu mwili wako, kwa sababu kwa namna ambavyo mwili wako unadharaulika, utapata matatizo, inaathiri pia hali yako ya afya ya akili. Unaweza kuniuliza nifanye nini kwenye kujali mwili wangu? Lala vizuri, lala mapema, lala usingizi wa kutosha, kula vizuri, kula kiafya, fanya mazoezi, sio kwa kujitesa, lakini kwa kujenga mwili wako. Hitakusaidia kujali mwili wako. Jipende, jisafishe, pendeza, oga, uwe msafi, ni kujali mwili wako. Maeneo haya matatu, kujali fikra zako, kujali nafsi yako, kujali mwili wako, itakusaidia sana kuboresha afya yako ya akili na kunyanyua ile self esteem yako, ili uweze kuishi maisha ambayo hayana masumbufu na mahangaiko, lakini maisha ya furaha wakati wote. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.